Nimeona mnaweka pesa kwa mambo ya madrasa, na madrasa ni msingi bora kwa watoto wetu. Tunawafunza maadili mema, ndiposa wakiwa wakubwa wasiwe na tabia mbovu. Mumeona kwa serikali yetu kuna wale viongozi ambao hawakufunzwa maadili mazuri wakiwa watoto wadogo. Na unajua ukifunza mtoto kuwa mwizi kama ni mtoto mdogo, hata akiwa mkubwa atakuwa tu mwizi. Mumeona kwa serikali yetu sasa hivi ufisadi umekita mizizi kila mahali. Mtu anafikiria vile ya kuiba, mtu anafikiria vile ya kuiba. Na mimi nimeshangaa kwa sababu kwa hii serikali kushika mwizi imekuwa rahisi sana. Ukienda mahali upate viongozi na useme pesa imepotea, unaona kiongozi mmoja anatoka kwanza anasema sio mimi niliiba, ujue huyo ndio mwizi. Kwa sababu juzi tumeona wamesema 21 billion ya dams ilikuwa imepotea na hakuna mtu alikuwa ametaja mwizi yoyote, lakini mwizi wa kwanza akatoka akasema hapana, ilikuwa tu 7 billion ndio mimi niliiba. Huyo ndio nani? Mwizi. Sasa kushika mwizi imekuwa rahisi sana. Mimi ningependa kusema ya kwamba ni muhimu sana sisi kama viongozi tuangazie wale watu wa kupigana na ufisadi, tuwapatie nguvu. Sisi tunaunga mkono DCI aendelee kushika wale wezi, na mumesikia juzi DCI ameshika pesa mingi kabisa, 17 billion shillings. Ningependa kuchallenge DCI, nataka kumwambia kwamba aende angalie kama hiyo pesa ni fake ama sio fake, kwa sababu kama hiyo pesa ni fake alete hadharani tuichome tukiona, kwa sababu hiyo pesa yenyewe wanaweza iregesha tena kwa market. Vile sisi ushika pembe ya ndovu tunachoma hadharani. Ningependa DCI, kama hiyo pesa ni fake, tafadhali choma hiyo pesa tukiona, tuhakikishe mumeharibu hiyo pesa. Jambo la mwisho, nyinyi mumeona kwamba viongozi wanatumia bunge vibaya, bunge letu haswa bunge la kitaifa. Hata kwa hii supplementary budget ambaye tunakuja kupitisha sasa hivi, wameweka hapo pesa fulani 6 billion shillings kununua shamba kule Kilifi, ati kuenda kuweka watu wa settle kule shamba. Sisi tushajua hiyo shamba ni ya nani na hiyo pesa wameweka kwa supplementary budget. Ningependa kuomba wabunge, tafadhali hiyo pesa muiondoe hapo. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya mtu mmoja ambaye tunajua yeye ndio mwizi. Mwisho, sisi tunaunga mkono masuala ya handshake. Tunaunga mkono masuala ya handshake kwa sababu Raila Odinga akisema tuende left, sisi wote tunasema left. Sisi tunaunga mkono, lakini ningependa kuomba, kuna wale watu fulani katika handshake ambao wanaanza kusema kwamba Raila ndio anakuja kuvunja Jubilee. Tungependa kuambia Raila Odinga hayuko kwa serikali. Let it be clear that Raila Odinga is not part of government. Sasa wewe naibu wa rais, wewe ni naibu wa rais, fanya kazi yako. Nimeona hata wewe juzi hauna hata habari jinsi vile serikali inaendelea. Watu wanakufa njaa, watu wanalala njaa, na wewe unasema Kenya iko sawa. Ningependa kukuambia naibu wa rais, this is the last warning. As soldiers of Raila Amolo Odinga, tunakuambia utoe jina ya Raila Amolo Odinga kwa mdomo yako or we shall deal with you perpendicularly. Nataka kuachia hapo, roho imeanza kunipanda. Na huyu seneta ni seneta wa nguvu kule katika bunge, anatoa miswada moto moto. Sasa msifanye makosa vile mlifanya makosa mkatoa gavana yangu mzuri huyu